Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize kuna issue ambayo amejiexpress mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale juu katika Insta story amezungumzia mambo mengi sana hususan kuhusiana na maisha yake ya mapenzi. Yaani hapa ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amezungumza kuhusiana na swala zima la jinsi sasa hivi anavyoishi maisha yake yalivyokuwepo hapo awali na vitu au zahma ambazo amekutana nazo katika mapenzi yake yaliyopita na watu ambao ameshawahi kudate nao hapo zamani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ametoa taarifa, ameandika kwamba forget love, I remember the other day my account was 0.000 for someone's happiness. Umeona eh? Yaani hapa anazungumzia kwamba anakumbuka kitu ambacho kimetokea siku kadhaa zilizopita hapo nyuma wakati yuko katika mahusiano, ni kwamba akaunti yake ya benki ilikuwa inasoma shilingi 0.000. Yaani ina maana kwamba alikuwa hana hela kabisa katika akaunti yake ya Instagram. Hii post nataka tuizungumzie kiundani kweli kweli ili uweze kuelewa hapa nini haswa exactly ambacho Harmonize alikuwa anamaanisha. Anadai kwamba anakumbuka kwamba siku kadhaa tu zilizopita ni kwamba akaunti yake ilikuwa ni 0.0, yani ilikuwa ni zero balance, hakuwa na hela kabisa, lakini yote hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu ya kumfurahisha mtu. Yani alikuwa na kiasi hicho cha fedha sifuri for someone's happiness. Yani alifanya hivyo, yani aliishiwa hela kabisa kwa ajili tu ya kumfurahisha mtu. Inaonekana huyu alikuwa ni mpenzi wake. Sasa akasema kwamba, akaendelea hapa Harmonize akaandika kwamba ulipofika muda wa kuachwa sorry, ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. Umeelewa? Yani alimaliza hela zote benki ili mradi tu amfurahishe huyo mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano, lakini ulipofika muda wa kuachwa akaachwa kama upepo. Akaendelea hapa Harmonize akasema kwamba I'm talking about someone you don't know, make sure hauingizi jina la ex wangu yoyote. Umeona eh? Anasema kwamba yani hiyo hapo anamzungumzia mtu ambaye watu hawamjui, yani I'm talking about someone you don't know, make sure uingizi jina la ex wangu yoyote. Anasema kwamba ni hapa anamzungumzia mtu ambaye watu hawamjui, kwa hiyo wasije wakamtaja ex yoyote yule wa Harmonize. Akaendelea kusema kwamba sio kila mahusiano yangu unayajua. Akasema hivyo kwamba sio kila mahusiano yake sisi wa Tanzania huku mashabiki na watu wengine kwamba wanayajua. Stay single, stay rich, stay sexy. Hicho ndio kitu ambacho amemalizia hapo Harmonize kwa herufi kubwa. Sasa hii posti bwana, watu wameitafsiri tofauti tofauti. Kwa jinsi tulivyofanya utafiti inaonekana kabisa kwamba Harmonize bwana yalimkuta mazito. Anadai kwamba akaunti yake siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni sifuri, na tunakumbuka kabisa kwamba katika hizo siku kadhaa zilizopita bwana alikuwa katika mahusiano na Kajala. Sasa kama unakumbuka vizuri, watu wanadai kwamba Harmonize alimnunulia Kajala magari, Harmonize alikuwa anamlipia Kajala vacation, Harmonize alimfungulia mpaka mtoto wa Kajala duka lile pale la Paula's Closet pale Mlimani City pale bwana. So yote hii inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ana spend pesa nyingi sana ili mradi tu kumfurahisha Kajala. Umeona eh? Na inavyoonekana alivyosema kwamba mpaka akaunti yake ikawa ni sifuri, ina maana kwamba hapa Harmonize ana reflect kwamba wakati yuko na Kajala alitumia fedha nyingi mpaka akafilisika kabisa, na baadaye ndio hivyo tena mambo ya yote hayo, baada ya kufanya hayo yote bado tena akaja akaachwa kama upepo. Sasa basi watu wengi sana walishaanza kuhisi hili swala kwamba Harmonize bwana amefilisika au ametumia fedha zote kwa Kajala, kwa sababu hata alivyoachana tu na Kajala, kama unakumbuka vizuri, alifanya show ya nguvu. Yani alifanya show ya nguvu kwa sababu hata wakina Baba Levo nao pia walishaliona hili swala, akasema kwamba Kajala alikuwa pale kwa ajili ya kumfilisi au kutumia fedha za Harmonize vilivyo. Na bwana, sasa tukirudi kwa upande wa Harmonize, alifanya show siku ya tarehe 25 Disemba, ilikuwa ni siku ya Christmas, ambapo katika ile show bwana Konde Boy alilazimisha watu, yani alikuwa ana force, alikuwa mpaka anataja majina ya wasanii na anawaambia kabisa nataka ulipie fedha kiasi fulani kwa ajili ya table ya watu kadhaa na vitu vingine kama hivyo. Yani Harmonize alipromote ile show yake kwa nguvu zote na watu wakahisi kabisa kwamba inavyoonekana bwana Harmonize anahitaji sana hii hela kwa ajili ya kuanzia mwaka huu hapa 2023, kwa sababu kwa mwaka uliopita bwana mambo kidogo yalikuwa ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, kwa sababu Sio kawaida kwamba Harmonize atangaze show alafu atumie nguvu nyingi kiasi kile kuipromote, lakini alifanya hivyo. Kulikuwa kuna meza mpaka za milioni 10, wakina Fred Vunjabei walilipia meza ya milioni 10. Harmonize kulikuwa kuna mpaka wakina Mo Dewji walilipia fedha meza za milioni 2, wakina Marioo wote walilipishwa hela kwa ajili ya kuja kushuhudia show hiyo ya Harmonize ambayo aliifanya siku ya usiku wa Christmas tarehe 25. Na of course alitengeneza fedha nzuri, na and then baada ya hapo tukaona akanunua gari nyingine na vitu vingine kama hivyo. So yote hiyo ilikuwa ni result baada ya kufanya show ile. So watu wengi sana walisha note hicho kitu. Sasa leo hii Harmonize kuja kuandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram ni kama vile amefanya proof au ameprove ile issue kwamba alikuwa kweli na hali mbaya, akaunti yake ilikuwa inasoma zero balance. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Lakini sio hivyo tu, kuna habari kamili hapa zimetolewa katika baadhi ya page huko mitandaoni, hususan kama hapa Instagram kuna page hapa imezungumzia swala hilo kiundani kidogo. Amesema kwamba benki akaunti yangu ilisoma zero kisa kumfurahisha mwanamke, wameandika hivyo. Bwana kwamba Harmonize amesema hivyo kwamba benki akaunti yake ilikuwa zero kisa tu kumfurahisha mwanamke, na akasema kwamba watu wasije wakataja maex wake kwa sababu alikuwa na mahusiano ambayo watu hawayajui na vitu vingine kama hivyo. Hii issue ya kusema kwamba Harmonize eti awe na mahusiano alafu watu wasiyajue si kweli. Mahusiano ya Harmonize yote huwa anayaweka public. Kitu ambacho tulikuwa tukijui ni kipindi kile tu kwamba alikuwa na mahusiano na mama yake Zuu kipindi bado yuko WCB na akazaa naye mtoto, and then ikawa ni siri ambayo watu hawajawahi kuifahamu, wamekuja kuifahamu juzi. Lakini labda tu ni hizi za hapa na pale, hawa wanawake wa hapa na pale, lakini zile za relationship serious zote Harmonize huwaga anaziweka publicly, iwe ana date na wazungu, iwe ana date na Watanzania au Bongo Movie, lazima Harmonize huwaga anawekaga vitu vyote mezani na Watanzania wote wanayaona. Sasa hii issue anayosema hapa Harmonize kwamba eti ametumia fedha kumfurahisha mtu na vitu vingine kama hivyo, watu wote nadhani tungekuwa tumeshapata hizo habari. So hii moja kwa moja watu wengi sana wamemlenga kwamba hapa Harmonize alikuwa anamzungumzia Kajala all the way. Sasa kuna page hapa imeandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize TZ ameweka wazi na kusisitiza kuwa bado yuko single kwa sasa. Harmonize amedai kuwa amedai kuwa kuna siku salio la akaunti yake ya benki lilisoma sifuri kisa kumfurahisha mwanamke aliyekuwa naye kwenye mahusiano kipindi hicho. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekisema. Na hata sasa hivi hapa ni kwamba baada ya Harmonize na Kajala kutengana, watu wengi sana wanadai kwamba bado Kajala anaonekana anakula bata na vitu vingine kama hivyo. Watu wanadai kwamba bado anatumia fedha ambazo alizivuna kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa ukiwa kama mdau, wewe pia unaweza kutokea maoni yako, unazungumziaje swala hili? Unahisi kwamba ni kweli eh? Unahisi kwamba ni kweli Harmonize amezungumzia mwanamke ambaye ni Kajala kwamba ndiye ambaye alifikia hatua hiyo ya kumaliza kabisa fedha zote ili mradi tu kumfurahisha Kajala and then mwisho wa siku akaachwa kama upepo, au ni mahusiano kweli kama mwenyewe anavyosema kwamba ni mahusiano ambayo hakuna mtu alikuwa anayafahamu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.